Inazungumziwa katika Mathayo 12:31. Ukimkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumkataa. Kukufuru ni kufanya nini? Kukataa. Hebu leo hii umemkataa Yesu na umemkataa Roho Mtakatifu, dhambi zako utasamehewa na nani na utabebewa na nani? Na huyu Yesu ndiye anayesamehe dhambi na ndiye anayebeba dhambi. Sasa wewe humtaki. Ndipo Yesu akazungumza kwa Methali 8:17, ni andiko tu watu ulipita mbio mbio, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Hiyo sehemu ya pili ndio ni muhimu sana. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Wacha tu kumpenda, umtafute kwa bidii. Katika hiyo Methali 8:17 iko na dhambi ya mauti na isiyo ya mauti, kwa sababu kumpenda kuko kweli, lakini mtafute kwa bidii. Kumtafuta kwa bidii ni kujilinda usitende dhambi kiholela, ni kujilinda uwe mtakatifu mbele zake. Huko ndiko kumtafuta kwa bidii na kwa maombi na kufunga. Haleluya!
Haleluya. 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 Shangwe na vigelegele.
Haleluya. Baba, asante kwa siku ya leo.
Asante Yesu.
Neema yako imetufunika tangu tulipoanza.
Ndiyo Baba.
Ni kweli Baba, tukikuita unasikia.
Ndiyo Yesu.
Tulikuita kipindi cha wiki kikianza, Nao umetutangulia, umetulinda hadi masaa haya.
Ndio Baba. Yes.
Yesu, tunasema ni asante.
Asante Baba.
Asante kwa ulinzi wako.
Asante Yesu.
Asante kwa kulinda kusanyiko hili.
Asante Baba.
Baba, leo ni siku njema ambayo tuko na mchakato wetu. Tangulia kila jambo Baba, tangulia kila jambo.
Tangulia Yesu. Tangulia Baba.
Yesu, mbele yangu kuna matoleo ambayo watumishi wako wametoa.
Ndio. Ndio Baba.
Baba, nenda ukabariki wote, fungulia baraka kwa kila mmoja, ponya kila mmoja, tendea kila mmoja kadri na mapenzi yako Baba.
Bariki Yesu. Ndio. Ponye Baba. Yes.
Ninajua utachukua nafasi ya kwanza na kuwa kiongozi, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Hii mic haiko sawa hii. Nataka mic very sharp. Very very sharp. Kama ni kuseti mseti jamani. Sawa, ningependa tusalimiane. Ningependa simama usalimie mwenzako, mkaribishe kwa ibada. Mama Marigo nakukaribisha. Karibu kwa ibada. Karibu kwa ibada. Salimia tu mwenzako kwa upendo wa Yesu Kristo. Haleluya. Majina yangu ni Charles Ongoro, niko hapa Bombolulu, Beroya, the true gospel to the world. Niko na mke mmoja, watoto watano na wajukuu kadhaa. Haleluya. Bambui Biblia nione, bambui Biblia nione, Biblia, Biblia, haleluya, Biblia. Kijana bado, Biblia, Biblia, Biblia. Mama Tuti, Biblia. Tunaenda namna hiyo. Selina, na kuombea Yesu. Hiyo ni ya familia, kanunue na pesa yako. Nataka nione Biblia, Biblia, neno. Unajua neno uingie mbinguni. Abigail, neno liko wapi? Neno dogo hilo, neno liko wapi? Asante sana. Mama Marigo, nione Biblia yako. Nione tu Biblia. Utakuwa umenipendeza sana. Nione Biblia. Hakuna mwanajeshi anayeenda vitani bila upanga. Haleluya. Wacheni upanga za simu zinachanganya, sawa? Magi yako iko sawa. Ezekiel, hili jambo nalifanya napenda sana. Haleluya. Neno ndio linatupeleka wapi? Na wale ambao hawasomi neno wamebaki kuwa washindani, maana hawaelewi. Haleluya. Lakini ukijazwa na Roho utasikia utamu. Utasikia utamu wa neno la Mungu. Haleluya. Wageni wetu kutoka Elimu, karibuni sana. Tunawapenda, tunawapenda sana. Karibuni kwa ibada. Yesu yuko pamoja nasi na pia nyinyi tuko pamoja katika ibada. Haleluya. Ndugu yangu Dickson yule pale leo amenichallenge. Haleluya. Sijui Roho anatembea, Roho ni mwaminifu, si sawa? Amejuaje mimi na mama pastor watu tunakula zoezi? Leo ametuweka pamoja. Hii wiki yote tumekuwa na mama pastor mazoezi. Pale nyumbani tunafanya mazoezi ya dancing. Haleluya. Lakini mama haniwezi, mimi ni mkali mbaya sana. Haleluya. Sasa leo Dickson badala mimi na yeye tuende challenge akanipiga kwa mama. Haleluya. Lakini mama tumepambana. Haleluya. Mimi na mama pastor ni hivyo kweli. Mimi sio kama mchungaji mwingine ama wale wa Tanzania wanaosema wamejaza gesi. Hii ni real, si ni sawa? Hii ni real, si ni sawa? Tunacheza na tunashindana. Haleluya. Karibuni sana watu wa elimu, tunawapenda. Mengine ni by the way. Haleluya. Wanaberoya huwa wanamtani hivyo, wanaongea hivyo, lakini wakimaanisha wamemaanisha, si ni sawa? Tubarikiwe sote. Leo nitakuwa tuna muda mfupi ambapo nitapeana neno la Kristo. Leo nimeona dansa nzuri sana ndani ya Beroya. Mary iko wapi? Mary, unafanya mazoezi wapi? Yaani Mary ameenda mpaka nikagusa watu nikamwambia yule anafanya wapi mazoezi? Eh?
Haleluya. Dada yetu Juliet naye nimemwangalia akija, huwa naona nikiwa pale naona Juliet ameingia katika kanisa akiwa alikuwa ashaongozwa na Roho, leo naenda kucheza. Nimemwona tu anavua viatu akapanda juu, hakutaka kuambiwa na mtu. Makofi, makofi, haleluya. Juliet ako wapi? Yuko wapi Juliet? Haleluya, barikiwa sana. Umekuja tu kaeka bagi ukavua viatu ukaruka hapa, na ulikuwa unajua Pastor Ongoro atapoteza points, lakini ukaruka haraka ukomboe zile points. Haleluya, haleluya. Elimu tunaongea tu lakini hatuwawezi. Tunaongea tu lakini hatuwawezi. Haleluya. Tunajaribu tutafikia viwango vile mmefikia, lakini siku moja Yesu atatenda, mtakuja hapa mkute maajabu. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kabisa kujua lugha za watu, na ukijua hizo lugha, hata kama unajua salamu na kusonga kidogo ni vizuri, si sawa? Kama mimi najua Kichonyi sana, Kichonyi niko nacho, vize ho nambira, vize ho nambira ho nambira bro nambira. Sasa sinapita tu, si ndio? Kama kuna hatari si nimepita. Haleluya. Unasema na ujasiri? Hiyo tuache, twende kwa maandiko. Haleluya. Tunaenda kuangalia dhambi. Je, kuna maswali watu wako nayo kuhusiana na dhambi? Na leo naenda kufundisha kitu kama hiyo. Na leo twende tu kwa kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza. Iko na vitabu, iko na verses 5. Chapter ya kwanza, chapter ya pili, ya tatu mpaka 4 na 5. Hapo ndio tunaenda leo. Na ningependa unisikize tu na itakuwa vizuri sana. Je, ukiokoka bado una dhambi ama unaweza kutenda dhambi? Na je, kama kuna dhambi unaweza kutenda, ni dhambi gani hiyo unaweza kutenda wakati umeokoka? Na dhambi ziko aina ngapi? Hapo ndipo tunaenda kuangalia leo, si ni sawa? Je, tukiokoka tuna dhambi? Wacha tusome andiko. Tutasoma kila chapter verse moja au mbili, alafu tutaconclude na verse na chapter ya 5 ikiwa tunamalizia. Ni mambo muhimu sana. Siku moja nikawafundisha kuna dhambi mbili ambazo unaweza usisamehewe. Ya kwanza inapatikana kwa Mathayo 6:14 inayosema usipomsamehe mwenzako na wewe hutasamehewa. Maana msamaha unafungua njia zako, na ikishafungua njia zako unakuwa mtakatifu mbele za Bwana. Dhambi ya pili ambayo huwezi samehewa kwa mujibu wa Biblia, Mathayo 12:31, inasemekana unaweza kumkufuru mwana wa Adamu, lakini ukimkufuru Roho hauna msamaha. Ni sawa? Sasa leo tutatembea hivyo na utanielewa tu wakati tunaendelea, na Yesu atatubariki. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usharati,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
hiyo pombe,
Hapana, nimekataa kabisa.
hiyo dhambi,
Hapana,
Haleluya. Mwambie mwenzako tuko sawa, ndiyo tumeanza safari. Haleluya. Mara nyingi mimi hupenda kufundisha kwa sababu kufundisha inakomboa watu kutoka mahali walipo wasonge mahali kwengine. Ningekuwa nahubiri ningekuwa nishapiga kelele hapa na hakuna kitu mumeelewa. Haleluya. Lakini napenda kufundisha ili watu wapate kujua ukweli wa mambo jinsi yanavyoenda. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 8. Wasomaji wangu, kipindi cha leo ukizubaa nitajisomea. Tuko kwa waraka hizo tano za Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Moja. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 tu mstari wa 8 na wa 9.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana.
Hebu anzia 6, itakuwa na mtiririko mzuri. Anzia 6.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 6.
Ehe.
Inasema, tukisema ya kwamba
Ehe. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo,
twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyii ile iliyo kweli.
wala hatuifanyii iliyo kweli.
Mstari wa 7, bali tukienenda nuruni
Ndiyo. Bali tukienenda nuruni
kama yeye alivyo katika nuru,
kama yeye alivyo katika nuru,
twashirikiana sisi kwa sisi,
twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Kidogo tu ndio uende 8. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo. Tayari hiyo point inakupa kwamba sio vizuri kutenda. Haleluya. Lakini mstari wa 8 wasemaje? Twende sasa.
Mstari wa 8,
Ehe.
tukisema kwamba hatuna dhambi
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
wala kweli haimo mwetu. 9.
Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu,
Ndiyo. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote. 10.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Tukisema ya kwamba hatukutenda dhambi,
twamfanya yeye kuwa mwongo,
twamfanya yeye kuwa muongo,
wala neno lake halimo mwetu.
wala neno lake halimo mwetu. Thank you. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haimo mwetu. Mstari wa 8 huo. Tukiziungama dhambi zetu, kuna kutubu hapa. Tukiziungama, tukizikubali dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata utuondolea dhambi zote. Hili andiko linaweza kuhusu watu ambao ndio wanaokoka sasa, na pia linahusu watu ambao tayari washaokoka lakini wanaweza kuteleza katika dhambi. Lakini mara nyingi linaweza kutumika kwa watu ambao wameokoka, ama mtu anataka kuokoka na hataki kusema kwamba yeye ana dhambi. Utasamehewaje dhambi ambazo hujaziungama? Ni lazima ukubali kwamba uko na dhambi ndio upate kusamehewa dhambi zako. Haleluya! Na tukiziungama, yeye ni mwema, hata akizibeba anatubebea. Si sawa? Kwa hiyo tumeona ya kwamba tunaweza kuwa na dhambi na kisha tukaungama na tukatubu na tukasamehewa tukiwa ndani ya wokovu, na hata ikiwa tunataka kufanya nini? Kuingia. Si sawa? Nataka niende na haya maandiko kwa viwango hivyo. Twende kwa waraka wa pili sasa, 2 anzia 1. Hapo hapo 2 anzia 1.
Haya maandiko tukienda nayo polepole tutapata ukweli kuliko kusoma verse moja unaacha unaenda kwa ingine, na inahitajika ieleweke. Waraka hizi kama hukwenda nazo zote huwezi pata ukweli. Twende mtumishi. Hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Kama tunaelewana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1, hapo hapo chini yake.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba.
tunaye mwombezi kwa Baba. Tulia kidogo. Yaani watoto wadogo ni sisi ambao tumemkubali Kristo, tunakuwa wana. Anasema tusitende dhambi. Haleluya.
Amen.
Na kama tukitenda dhambi, tunaye mwombezi Endelea mtumishi.
Dhambi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki. Haleluya. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea.
Mimi kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Twende mstari wa pili, twende mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Naenda na mstari mistari, wachia hapo. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Hawa pia inaweza kuwa ni watu wachanga katika wokovu, maana waraka huu umeandikwa na Yohana, ndipo Yohana anawaita watoto wangu wadogo, lakini anayeongea ndani ya Yohana ni Yesu Kristo, si sawa? Na kama mkitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yaani kama umeokoka na ukaangukia katika dhambi, labda uchanga katika wokovu, hapo kuna kuomba kwa Baba, tunasema ni kwa njia ya toba, naye Baba atakusamehe dhambi zako, si ni sawa? Katika hivi vitabu viwili tumeona kamfano ama kamwanya ama kanafasi kwamba mtu anaweza kutenda dhambi na akatubu. Lakini tusisahau Waibrania 10:26 inasema mtu akitenda dhambi ya kusudi, huyo kitambo neema imrudie, atakula kichapo kwanza. Si sawa? Hiyo ni Waibrania 10:26. Sasa hawa ni watoto wachanga, inamaanisha ndio wamekombolewa juzi, ndio wamejua wokovu juzi, bado wanaweza tu kutenda makosa na dhambi, na wakitenda hivyo wanaye mwombezi ambaye ni Baba Yesu Kristo atawasamehe. Haleluya! Tukizingatia Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si ni sawa? Andiko hili ni zuri. Mtu anapokuwa na mizigo ya dhambi anaenda kwa Baba, na akiwa ndani ya wokovu pia kuna makosa unaweza kufanya, atakayebeba hayo makosa ni Baba tu. Haleluya! Kwa hivyo tumeona kwa hayo maandiko mawili ya kwamba unaweza tenda dhambi ukatubu na tena ukaendelea vile unavyotaka, bila kusahau Waibrania 10:26, maana ukitenda dhambi kiholela na jioni ufe, unaingia wapi? Jehanamu. Haleluya! Twende kwa waraka wa tatu sasa, hapo hapo waraka wa kwanza 3. Ni nzuri ukianzia mwanzo, lakini mimi nitataka uanze mstari wa 4. Anzia mstari wa 4, lakini ina upenyo kuanzia mwanzo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4.
Nisomee mtumishi.
Kitabu ni waraka wa kwanza Petro mlango wa 3 mstari wa 4 inasema, kila atendaye dhambi,
Ndiyo. Soma kwa maringo kidogo Neema. Kila atendaye dhambi
kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
hapo. Ehe. Haleluya. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Ehe.
Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi. Ndiyo.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa.
Shikilia vizuri Mike. Shikilia vizuri. Ehe.
Nitarudia mstari wa 5.
Ehe.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa
Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa
ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Dhambi.
Ehe.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
wala hakumtambua. Mstari wa 7.
Ehe.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Atendaye haki yuna haki,
Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
kama yeye alivyo na haki. Haki.
Ehe.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa
ili azivunje kazi za Ibilisi.
ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
amezaliwa kutokana na Mungu.
Haleluya! Mambo yamebadilika, si sawa? Haleluya! Mambo yameanza kubadilika. Mambo sasa yameanza kusema kwamba kila aliye na huyo mwana hatendi dhambi, maana atendaye dhambi ni wa nani? Na anayetenda dhambi hakumuona huyo mwana wala hamjui. Haleluya! Mambo yanaanza kubadilika. Je, tuliookoka tunapaswa kutenda dhambi ama tunatenda dhambi? Tuko kwa andiko la tatu. Haleluya, haleluya. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. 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 Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima. Haleluya! Mambo yanageuka, mambo yanabadilika. Aliye na huyo mwana ndani yake, huyo hatendi dhambi. Na huku tumeambiwa kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya, na tukitenda dhambi tunaye mwombezi. Sasa imegeuka kwamba aliye na huyo mwana, aliye na Mungu hatendi dhambi. Je, tunaelewa nini? Mambo yameanza kubadilika. Na haya ndiyo maandiko tunapaswa kuyaelewa vizuri. Haya ndiyo yanachanganya watu katika kusoma Biblia. Ndiposa mara nyingi mimi hupenda kuja na mambo ya utata. Haleluya! Tumeambiwa unaweza kutenda dhambi na ukisema utendi dhambi wewe ni muongo. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Kama umesema tu wewe utendi dhambi wewe ni muongo. Na mbona hapa kwa tatu wanatuambia yule anayetenda dhambi hajamuona mwana wala hamjui mwana? Maana dhambi inatendwa na Ibilisi. Haleluya! Ndipo nikasema Biblia hii Inaeleweka kwa mtazamo wa Roho. Usikutane na watu kwa mitandao, usikutane na watu manjiani wamesoma Biblia kama storybook, alafu wanataka kukuweka wewe kwa mashindano. Hamutawezana. Maandiko kama haya yanahitaji Baba, yanahitaji Roho akufunulie ile vile tunavyoelewa. Bila Roho hapo utakuwa mshindani. Biblia imejikoroga, Biblia imefanya nini? Kwa sababu huna Roho. Haleluya! Hebu acha niwaulize swali. Mtu akishasema kwamba hakuna Mungu na Yesu si Mungu na Biblia sio kitabu kizuri, ni kitabu ambacho hakifai. Wengine wanasema Yesu Kristo kama kweli ni Mungu alifeli, mbona alikubali akafa na akaangikwa msalabani? Yaani mtu haamini kwa Biblia, hataki mambo ya Biblia, hataki mambo ya Mungu, anasema there is no God. Alafu unakaa na huyo mtu unaanza kushindana naye, mtawezana? Mtawezana kweli? Kwa sababu tunafunuliwa mambo na Roho, na huyo Roho ashamkataa. Tunachoongea na yeye ni nini na hajui hata mambo ya Roho? Huyo Mungu ndiye angekufunulia ukweli wa Biblia, na ushasema hakuna Mungu. Kuna siku utaelewa Biblia? Hakuna siku utaelewa, maana yule wa kukufanya uelewe umemkataa. Haleluya! Lakini ukimkubali Yesu atakufunulia yote. Warumi 8:14 inasema wale wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana Mungu. Wote wanaoongozwa na nini? Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 2:14 inasema mtu wa asili hawezi kuyaelewa mambo ya rohoni, ila mtu wa rohoni anayaelewa yote. Wakorintho wa kwanza 2:14. Mtu wa asili ni mtu ambaye hana haja na kusoma neno, hana haja na wokovu, amezaliwa tu, yuko duniani, hataki kujua mambo yoyote ya Mungu. Huyo mtu hawezi kuelewa mambo ya rohoni, ila yule aliyezaliwa kwa Roho anaelewa mambo yote ya rohoni, na pia anaelewa mawazo na akili za watu wanaomjia kutaka kupinga Biblia na kwenda kinyume nayo. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Nasema, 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 hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu. Mwambie mwenzako no sleeping, hakuna kulala. Hakuna kulala, no sleeping. Hallelujah. Twende kwa nambari 4. Nitazichanganya zote wakati namaliza. Nambari 4, waraka wa kwanza wa Yohana 4, anza mstari wa 4.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4.
Ndiyo.
Ninyi wadogo, mwatokana na Mungu,
watoto watoto wadogo, mwatokana na Mungu,
nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
nanyi mmewashinda, Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye ndani yako ni nani hapo? Aliye ndani yako ni nani? Na yeye ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Niliwaambia dunia ni watu ambao hawajaokoka na matendo ya kinyume na Kristo. Hiyo ndiyo dunia, si sawa? Aliye ndani ya watu ambao hawajaokoka si mkuu kuliko yeye aliye wapi? Haya, twende mtumishi, twende.
Mstari wa 5. Hao ni wa
Hao ni wa dunia.
Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sita.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Sisi tutokana na Mungu,
Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia.
yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Haleluya! Sisi twatokana na Mungu. Haleluya! Sisi hatutokani na nani? Na dunia. Kwa hiyo sisi tunaotokana na dunia, roho atusikia na watu waliookoka kama sisi wanatusikia, lakini wanaotokana na dunia hawatusikii. Ndiyo maana nikakwambia, ukikutana na mtu ambaye yuko kwa dunia na umemhubiria na hataki kubadilika, mriche kwa sababu hata kusikia anatokana na dunia. Wanaotokana na Mungu watakusikia. Mtu yoyote aliyetokana na Mungu na ana chembe chembe ya utakatifu, ukihubiri atasikia. Lakini yule ambaye hajatokana na Mungu ni ametokana na dunia, hata ukahubiri miaka na miaka, hakuna siku huyo mtu atakubali. Haleluya! Na katika hii mitandao mnakutana na watu, mtu unamweleza vizuri maandiko, hataki kuelewa kwa sababu anatokana na nini? Lakini ukutane na mtu anayetokana na Mungu, hiyo roho ni moja na mtaendana haraka. Haleluya! Kwa hiyo usifanye ushindani kwa neno la Mungu. Kama mtu hataki kuelewa, achana naye, maana yeye anatokana na dunia. Anayetokana na Mungu anawasikia. Ukisema haleluya anasikia, ukiimba nyimbo anasikia. Kuna watu hata wao wanapita hapa, unakuta mtu amesimama, yaani kama tunaimba amesimama hapo kama dakika mbili, acheze mwenyewe hapo nje, sisi hatumuoni, yuko hapa kando, acheze mwenyewe, alafu akimaliza kwa sababu anatokana na Mungu, hata kama hajaokoka, lakini kuna kitu ndani ya kuna mama ameingia hapa amecheza sana hapa, kuna kitu ndani yake, siku yake ikifika ataingia. Haleluya! Kwa sababu Biblia katika Yohana 16 ina 15 nafikiri 15 Yohana inasema ya kwamba Yohana 15, wacha nikutafutie andiko hilo linasema hivi ya kwamba sio sisi tunaomchagua Yesu, bali ni Yesu ndiye anayetuchagua. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu 15:16 inasema sio sisi tunaopenda kuokoka. Hivi umeokoka hapo utasema kwamba mimi nilipenda kuokoka. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu ndiye anayetuchagua. Hata wale unaona hawajaokoka wanataka tu, lakini Yesu hajawachagua. Wewe jisifu na umpe Yesu shukrani, maana amekuchagua mapema. Sio andiko hilo. Hebu soma hiyo 15:16 alafu rudi kule. Yohana Mtakatifu 15:16. Yaani huku kuokoka hatukupenda, bali yeye ndiye anatuchagua. Kwa hivyo ukiona mtu ameokoka hakupenda yeye, ni Baba alimchagua. Soma mtumishi.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 16 inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Yes. Haleluya.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ndio. Haleluya. Yeye ndiye aliyetuchagua tukazae matunda, ili kila tuombalo kwa Baba tukapate kupewa. Kwa hivyo ukiwa hapa usiseme kwamba mimi nimeokoka kwa sababu ya mambo yangu mwenyewe, bali ni Kristo ndiye amekuchagua, ili kwa kukuchagua kwake upate kuzaa matunda. Haleluya. Kwa hiyo katika hii waraka wa Yohana wa kwanza 4 mstari wa 4, ukifika pale mstari wa 6 inasema sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia. Mtu yeyote anayemjua Mungu atakusikia wewe, si sawa? Maana mnatembea pamoja, si sawa? Hata awe wapi, hata awe wapi, sio lazima awe hapa ndani, bora tu ametokana na Mungu atakusikia. Haleluya. Yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Katika hii twamjua roho wa kweli na roho wa upotovu. Unashindwa kutambua roho wa kweli na roho wa upotovu, anayesikia na asiyesikia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatembea na mambo ya dhambi. Ukiona mtu amemkataa Kristo, hataelewa wala sauti yake haitasikika, hata sisi akiongea hatumsikii na yeye hatusikii. Namba 5, twende kwa haraka. Namba 5, soma hapo namba 5. Namba 5, soma mstari wa 16, alafu ni wind up. 16 na 17. Twende mtumishi.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 16 nasema, mtu akimwona ndugu yake
Wa Yohana. Mtu akimuona ndugu yake
anatenda dhambi isiyo ya mauti,
anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba
ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao
na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao
watendao dhambi isiyo ya mauti.
watendao dhambi isiyo ya mauti.
Iko dhambi iliyo ya mauti,
Iko dhambi iliyo ya mauti.
sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo.
Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo.
17.
Ndiyo.
Kila lisilo la haki ni dhambi,
Kila lisilo la haki ni dhambi,
na dhambi iko isiyo ya mauti.
na dhambi iko isiyo ya mauti. Eti tu mtumishi, barikiwa sana, barikiwa sana. Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Haleluya, haleluya. Leo hutoki hapa mpaka ubarikiwe. Haleluya. Wamesema katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 na 17 ya kwamba kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Sasa hii dhambi ya mauti ni ipi na isiyo ya mauti ni ipi? Haleluya. Nikikuona wewe unatenda dhambi ya mauti nisikuombee. Anasema tusiombe kwa hiyo. Lakini ikiwa anatenda dhambi ambayo isiyo ya mauti, tunaweza kuomba na hilo jambo likafanyika ama mtu akapona. Si sawa? Dhambi ya mauti inazungumziwa katika Mathayo 12:31. Ukimkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumkataa. Kukufuru ni kufanya nini? Kukataa. Hebu leo hii umemkataa Yesu na umemkataa Roho Mtakatifu, dhambi zako utasamehewa na nani na utabebewa na nani? Na huyu Yesu ndiye anayesamehe dhambi na ndiye anayebeba dhambi. Sasa wewe humtaki. Ndipo Yesu akazungumza kwa Methali 8:17, ni andiko tu watu ulipita mbio mbio, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Hiyo sehemu ya pili ndio ni muhimu sana. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Wacha tu kumpenda, umtafute kwa bidii. Katika hiyo Methali 8:17 iko na dhambi ya mauti na isiyo ya mauti, kwa sababu kumpenda kuko kweli, lakini mtafute kwa bidii. Kumtafuta kwa bidii ni kujilinda usitende dhambi kiholela, ni kujilinda uwe mtakatifu mbele zake. Huko ndiko kumtafuta kwa bidii na kwa maombi na kufunga. Haleluya! Dhambi ya kufuru, Mathayo 12:31. Hebu fikiria, nimemkataa Kristo. Katika dunia leo vile naongea na wewe, kuna watu wamesema hakuna Mungu, there is no God. Wengine ni Illuminati, wengine ni maatheist, wengine ni kila kitu wanafanya, wamesema there is no. Sasa unatarajia mtu kama huyo asamehewe dhambi na Kristo? Huyo ametenda dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti ni kumkataa nani? Yesu. Ukimkataa Yesu ambaye ndiye Mungu, umetenda dhambi ya mauti. Sasa Yesu ndiye anayesamehe, wewe umemkataa Yesu, nani atakusamehe? Hilo ndilo swali.
Si yeye ndiye anayesamehe? Wewe humtaki, ni nani atakubebea dhambi yako? Hapo umetenda dhambi ya mauti. Na hawa watu waliomkataa Mungu hakika wana ujasiri, hata wakiongea wanasema, mimi pesa yangu ndiyo Mungu wangu, mali yangu ndiyo kila kitu. Lakini wacha nikwambie, pesa ni kila kitu hapa duniani, lakini pesa hainunui uzima. Wanaziacha wapi? Hapa hapa. Haleluya! Sasa tukirudi kwa waraka ule wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 6 inasema akaaye ndani yake hatendi dhambi. Inamaanisha nini? Hapa ni dhambi ya mauti, si sawa? Na sasa nikishamkubali Kristo, sisitendi tena dhambi ya mauti jamani, kwa sababu anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake, nishaepuka dhambi ya mauti, si sawa? Lakini makosa naweza kufanya ya kutubu na kusamehewa, nikaingia mbinguni. Haleluya! Lakini dhambi kubwa inayozungumziwa hapa tena inasema vizuri hapa 3 mstari wa 6, wacha nisome. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Dhambi gani hii ambayo hutendi? Kama uko nje yake umetenda dhambi, maana umemkataa. Lakini uko ndani yake hutendi dhambi kwa sababu umemkubali. Sio kama unanielewa. Hapa kunatakikana kuelewa. Haleluya. Ukimkubali awe ndani yako na wewe ndani yake, hutendi dhambi. Kule kumkubali tu umeepuka dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti ni kumkataa, lakini mimi nishamkubali tayari, nimeepuka hiyo dhambi. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ukikaa ndani yake hutendi dhambi, maana hutatenda dhambi ya kumkataa. Yeye ni mwalimu ndani yako, sasa atakuwa anakufundisha jinsi ya kukaa na yeye. Haleluya. Alafu inaenda mbele ikisema kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Yaani unapotenda dhambi hujamuona Kristo, hujamkubali wala hujamtambua, maana umemkataa, umekataa, umesema no, there is no God, Yesu si Mungu. Sasa nani atakubebea hizo dhambi zako? Lakini tunaepuka dhambi ya kwanza ambayo ni ya mauti. Ukimkubali Kristo umeepuka dhambi ya kwanza, kwamba uko ndani. Cha pili kinachofuata ni kwamba unaweza tenda makosa na hiyo makosa ukatubu na ukasamehe. Ndiyo maana waraka inapozungumzia 1:8 kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, huwa ni yale makosa tunafanya tukiwa ndani ya wokovu, ambayo kwa namba 5 hapo, kwa verse 5 hapo kwa namba 5 inasema dhambi isiyo ya mauti tunaweza kuomba. Si maandiko inasema dhambi isiyo ya mauti tunaweza kuomba na mwenzetu akapona na mwenzetu akaokoka, si sawa? Lakini ile ambayo ni ya mauti wachana naye. Hakuna vile mimi naweza kumwombea karabu kwa jina la Yesu, na yeye mwenyewe amesema sitaki Yesu, sitaki Mungu, mambo ya Mungu sitaki. Ameshasema sitaki. Sasa unamuombea nini kwa jina la Yesu ambaye yeye mwenyewe ashamkataa? Hiyo ni dhambi ya kufuru. Haleluya. Ufunuo Yohana 13:5 na 6 inasema yule mnyama alipewa kunena maneno ya makufuru. Sasa ukiungana na yule mnyama, hata wewe utanena maneno ya makufuru. Nimeleta ujumbe huu nikiwaambia duniani leo mambo hayako vile yalikuwepo. Kuna watu utakutana nao akwambie mimi sijui kama kuna Mungu, there is no God. Sana sana hawa watu ambao wamekula kitabu sana, wamesoma sana, wanajiona sasa elimu ndio kila kitu, hela zimejaa mfuko. There is no God. Hiyo pumzi anayovuta huyo, nani anayempa hiyo pumzi? Lakini yeye anasema hakuna Mungu. Na wale wanasema Mungu alifeli kabisa. Ni kama Yesu anaweza kuuawa na ni Mungu. Sasa ina maana gani na huyo Mungu amekufa? Haleluya. Hawaelewi mambo ya mwili na mambo ya roho. Ndipo waraka wa kwanza wa Wakorintho 2:14 imesema mtu wa asili hayaelewi mambo ya rohoni, ila yule wa rohoni huelewa ya rohoni na akaelewa hata na huyu mwenzake. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Leo hii jua dhambi ya mauti ni kumkataa Kristo. Hiyo ndiyo dhambi ya mauti, maana Kristo ndiye anayepeana uzima. Ukimkataa Kristo utapewa uzima na nani? Haleluya! Hapo ndilo swali.
Na sisi tukimkubali Kristo na yeye atukubali, basi tumeepuka dhambi ya mauti ndani ya Kristo. Kama wanadamu na mwili tunaweza kosea, na tukikosea, hiyo 2 verse 2 inasema tunaye mwombezi ambaye ni Baba Yesu. Haleluya! Sijui kama mmenielewa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kama umenielewa, inua mkono juu, inua mkono juu kama umenielewa. Na hauwezi kuelewa hii waraka wa Yohana 1 kama hujasoma from 1 mpaka 5. Utakosea kosea hapo katikati. Ukisoma zote utaelewa dhambi ya mauti na isiyo ya mauti. Haleluya! Kweli sisi ni wanadamu, kuna vitu tunakosea japo tumeokoka, si sawa? Na hii iko kwa Biblia ya kwamba huwezi kuwa 100% mtakatifu, si ndio? Kwa ajili ya huu mwili, kwa ajili ya ubinadamu. Sasa kuna sehemu Mungu anatujazia, Yesu anatujazia, ndio maana amebeba mizigo yetu. Ni nini yetu amebeba? Ni udhaifu ambao hatuwezi kufika 100 kwa 100. Haleluya! Na ukiangalia kitabu cha Zakaria 3 ukianza 1 mpaka 10, Zakaria, nitanukuu tu kwa ajili ya muda. Zakaria 3, Yoshua anaonekana na Zakaria ndani ya njozi, ndani ya ndoto. Yoshua anaonekana, Zakaria ndio anaona, Zakaria ndio anaona haya maono, na katika haya maono anamuona Yoshua amefika sehemu patakatifu. Yaani Yoshua alishakufa, lakini sasa Zakaria analetewa maono amuone Yoshua ambaye ni mtumishi mwenzake aliyetangulia. Anamuona Yoshua amefika, malaika wakaja kwa Yoshua wakamwambia usivuke hapo. Soma tu Zakaria 3:1 mpaka 10. Anaambiwa Yoshua usivuke hapo. Alafu Yoshua anasimama, kunaitwa malaika wengine wanaambiwa mvueni nguo chafu. Biblia inasema hivyo mstari wa 3, Zakaria 3:3 inasema mvueni hizi nguo chafu. Nguo chafu ni nini? Nguo chafu ni mabaki ya dhambi alizokuwa nazo. Alafu anasema mvisheni nguo safi na kofia na kila kitu. Sasa anavishwa utakatifu, maana ule mwili aliokuwa nao bado kuna dhambi zilikuwa zimebaki kwake. Si sawa? Sasa anakamilishwa na kuvuliwa nguo chafu, anavishwa nguo safi ambayo ni utakatifu. Hiyo ndio inakupa picha ya kwamba mwanadamu wa mimi na wewe hatuwezi kuwa 100% watakatifu. Tukiwa 100% tumekuwa sisi ni Mungu. Haleluya. Kuna sehemu lazima tukamilishie, na ukisoma hiyo Zakaria 3:1 mpaka 10 utaona vile sasa Yoshua anakamilishwa. Anakamilishwa kwa kuvishwa vitu visafi na kuwekwa mbele za mahali patakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niache nafasi tu kwa swali. Na kuna mtu ana swali? Kama kuna mtu ana swali, tufundishane pamoja dakika 2 tu, alafu nimalize. Tunaenda vizuri. Hakuna hiyo imepita. Hakuna, hiyo imepita. Ningependa kuadi tu kitu kidogo kuhusiana na maisha yetu ya ndoa, dakika 2 tu, ya kwamba wazazi wetu wanatupenda, na hasa ndugu zetu wasichana tunawafunza sana kuhusu heshima katika ndoa. Si sawa? Heshima katika ndoa. Na kuna hili swali ambalo nataka ujiulize leo, ikiwa namalizia, nimemaliza tu, nataka ujiulize leo, ni kwa nini wakati ndoa inafungwa ama wazazi wameenda kupewa mahari yao, wakati sasa imefika, mzazi ashapewa, baba amepewa na mama, wamefurahia, labda kanisani hawajafika bado watu, lakini kule kwa nyumbani kwa kupeana mahari, inafikia pale wakati baba asharidhika na mama ameridhika, yule mzee anachukua mkono wake alafu anashikanisha, tuseme mkono wa kijana anashikanisha na wa msichana, lakini yeye ni babake nani? Msichana. Si sawa? Ni kama anachukua mkono anasema, sasa nimekubaliana na nyinyi, nendeni mkaanze maisha. Sasa step hiyo, si mtaenda kanisani, mtaolewa na Mnaanza maisha, si ni sawa? Je, kile kipindi cha baba mkwe ambaye ni babake msichana anapounganisha mkono wake, yaani anachukua mkono wa kijana ambaye ni mkwe wake anaunganisha na wa mwanawe, huwa inaashiria nini? Huwa inaashiria transaction, transfer ya mamlaka. Inamaanisha anatoa mamlaka mahali anayaweka mahali. Kama unanielewa, angalia hili jambo vizuri sana, kwa sababu msichana akiwa kwao yuko chini ya babake na ulinzi wa babake na kulishwa na baba yake, lakini sasa anaondoka kwa baba yake, mzee akiwashikanisha mkono ni kwamba nimeosha mkono, kuanzia leo huyu jamaa ndiye wako, ndiye mamlaka yako, ndiye mume wako. Haleluya! Sijui kama unanielewa.
Amina.
Sasa baba na mama hawataingilia ndoa ya msichana wao, kwa sababu mamlaka aliyokuwa nayo baba juu ya msichana akiwa anamlea sasa yametransferiwa kwa mume ambaye anaoa, kama vile Kioko alivyopewa mamlaka.
Anaoa.
Sasa sawa, si ndiye bosi? Aliwekewa mkono ili akamwona mzee Kalinde, sasa nenda naye. Si sawa? Mkifika huko mjisoti wenyewe.
Wenyewe.
Sasa mzee kushikanisha wanandoa.